Ndio, wanasoka wanasema akipasha beki huwa atoki kipa na akipasha mshambuliaji atoki beki. Hivyo ndivyo ambavyo tunatambua. Amecheza mechi 243, amefunga mabao 73, ana umri wa miaka 26, taifa lake ni Uganda. Anaitwa Bayo. Ni miongoni mwa wachezaji ambao hawazungumzwi sana, lakini ni miongoni mwa mastraika hatari mno kuwahi kutokea ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Rasmi inazungumzwa ni Mwananchi, yani Young Africans wanasubiri kumtambulisha. Karibu, mimi naitwa Nicholas John, niko naye hapa Gadlisen MURO. Unakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi bwana, endelea pia kuiamini kampuni bora ya bati. Hapa nazungumza na Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe, aje kutamba nayo mjukuu wako. Hii si kinyonge. Gadlisen MURO.
Cisco J aka Javier Zanetti.
Ndio.
Niambie mzee.
Uko vizuri?
Mungu ni mwema, tuko sawa?
Mambo yanakwenda vizuri?
Yaani tushakwenda Morocco, sasa tunavisubiria vilabu vyetu na venyewe vilipe kile ambacho national team ishafanya.
Ndio. Yes. Sawa, Gadlisen MURO, kuna historia hapa nataka unipe japo kidogo ya mwamba mmoja anaitwa Aziz Fahad Bayo.
Yes. Yeah. Fahad. Aha.
Jina hilo ukilisikia unapata taswira ya mchezaji gani na nini hasa ambacho inatakiwa tukifahamu wana Data Sports kutoka kwake Aziz Fahad Bayo.
Hatari sana.
Karibu.
Nafikiri Bayo, wako Bayo kadhaa wanaofahamika kwenye taifa letu ambao tumekutana nao.
Okay.
AFCON tu juzi kwenye qualify tulikutana na Bayo mwingine.
Ndio.
Huyu anaitwa Mohamed Bayo kutoka timu ya taifa ya Guinea.
Yes.
Ndo alifunga bao pekee wakati tunamfunga Guinea 2-1 kule.
Ndio.
Tunaongelea Ivory Coast. Guinea walikuwa wanatumia uwanja wa Ivory Coast.
Okay. Ndio.
Lakini Bayo huyu wa ukanda wetu wa Afrika Mashariki bila shaka tumekuwa tukimsikia sana kutoka kwenye jezi ya The Cranes.
Yes.
The Cranes kwa maana timu ya taifa ya Uganda.
Ya Uganda.
Ukitaja mataifa pekee ya Afrika Mashariki ambayo yameshafanikiwa kwenda kwenye michuano ya AFCON, unaongelea ni The Cranes Uganda pamoja na Stars Tanzania pekee.
Yeah.
Na ukitaja miongoni mwa mataifa yamewekeza sana kwenye soka la vijana, bila kujalisha ni academies ama ni sports centers, vile vituo vya kulea vipaji, kwa sababu academy ni swala mtambuka, ni swala pana sana, yani mpaka tunasema mpaka timu iweze kumiliki academy, tunasema hiyo imejikamilisha kwenye mambo mengi sana, mpaka mambo ya kielimu yanakuwa huko ndani.
Ndio. Ni kweli.
Wanaweza kwenda shule wakatoka wakarudi, wakaenda kwenye viwanja vya mazoezi, wanalelewa vema, gharama ni kubwa na budget. Kwa hiyo kuna baadhi ya timu huwa zinaamua kuanzisha sports centers, kwa maana ya vituo vya kulea vipaji.
Yes. Okay.
Utakwenda shule, utakwenda nyumbani, lakini jioni utakuja kulelewa labda kwenye kituo fulani. Wakati wa likizo mtakutana kwenye vituo fulani.
Okay.
Yes, kwa hiyo unakuta vilabu vingi vinakuwa vina hiyo tunasema aina ya ukuzaji wa vijana kwa maana sports center.
Yes.
Sasa kwa Uganda ni mataifa ni miongoni mwa tunaweza kusema ni taifa pekee katika ukanda wa Afrika Mashariki ambao limefanikiwa kupiga hatua kubwa sana kwenye soka la vijana.
Yeah. Ndio.
Kwenye soka la vijana hasa kwenye ngazi ya mashindano ya mashule kuanzia shule za msingi, sekondari, lakini kuna age group fulani, kundi fulani la umri ambao Waganda wamefanikiwa sana kulimudu kwenye kutengeneza competitiveness kwa maana level ya ushindani.
Okay. Yeah.
Hapa nazungumzia umri wa miaka 15, 16, 17.
Yes.
Eneo hilo Waganda wamefanikiwa sana. Sasa kwa nini nimeanza huko Cisco? Ni kwa sababu ukimgusa Fahad Bayo ama Fahad Aziz Bayo, unaongelea moja kwa moja taswira ama kuakisi ile reflection moja kwa moja ya soka la vijana la Uganda, kwa sababu amekuwa kwenye msingi wa soka la vijana mpaka alivyokuja kuanza kutumika na klabu ile ya Proline ambayo ni klabu ambayo inapatikana Uganda.
Yes. Ndio.
Amekuja kuitumikia akiwa anatoka kwenye ile youth system, mfumo wa uzalishaji wa soka la vijana la Uganda. Baada ya pale, kama unakumbuka, alikwenda timu moja inaitwa Buildcon. Kama unakumbuka, kulikuwa kuna Mtanzania mmoja alikwenda kucheza ligi ya Zambia Kwenye klabu inaitwa FC Buildcon alikuwa anaitwa Eliuta Mpepo, unamkumbuka vema.
Okay. Yes.
Eliuta Mpepo kuna wakati alikwenda Zambia, akaja akarudi ligi ya Bongo. Kwa sasa simuoni sana katika seko ya mpira wetu hasa kwenye ligi kuu. Lakini unakumbuka Eliuta Mpepo alikwenda Buildcon.
Yeah.
Sasa pale Buildcon alipita Fahad Bayo huyu ambaye tunamzungumza sasa akiwa linked moja kwa moja na wananchi kwa maana Young Africans.
Ndio.
Kwa hiyo Fahad Bayo wakati anatoka Proline anakwenda Buildcon, baada ya pale Vipers imeanza kujitafuta, imeanza kujipata, fedha imewekezwa vema, St Mary's Kitende pamependeza, inachukua mpaka ubingwa wa Uganda. Kama unakumbuka msimu wa 18 19 ndo huyu bwana anakwenda kuchezea The Venoms, kwa maana Vipers wao wanajiita The Venoms kwa maana ile sumu ya nyoka, sio?
Yeah. Ndio.
Si ndo wanaita Venom, sio?
Yes.
Kwa hiyo Vipers alipambana vema, akafanya alichoweza kifanya katika kipindi ambacho alitumika pale. Bahati nzuri alikuja akapata malisho mengine ya majani mabichi nje ya bara la Afrika.
Okay.
Unakumbuka baada ya Vipers anapata timu kutoka Israeli ambayo inaitwa Ashdod.
Yeah.
Wao walimchukua, kwanza alianza na ile Bnei Sakhnin. Bnei Sakhnin ambayo ukitazama hata kwenye profaili yake ni timu ambayo alipaswa kwenda kuichezea, lakini akatolewa kwa mkopo kwenda Ashdod, timu ambayo ni miongoni mwa timu maarufu sana. Ukitaja zile Beitar Jerusalem, sijui Hapoel Tel Aviv, Hapoel Petah Tikva za Israel. Lakini pia Ashdod ni miongoni mwa timu ambazo zina majina makubwa sana. Alicheza pia Fahad Bayo.
Okay.
Lakini nyakati ambazo ameikuwa bora, ukiacha tangu ameanza kuitwa national team 2018 na 2018 kama unakumbuka, kama kwa sasa na miaka 26, maana yake miaka 6 iliyopita ndio ilikuwa 2018.
Yes. Yeah.
Probably ilikuwa na miaka 20.
Ndio.
Hapa unaongelea miongoni mwa vizazi bora vya Uganda wakati Fahad Bayo anaanza kuitumikia national team, ndio utaongelea kizazi cha kina nani? Cha kina Lumala Abdu, alikuwa anacheza kama wingback wa kulia. Utaongelea kina Azira, wamemkuta sasa Aucho tayari ni brother kwenye team. Goalkeeper Dennis Onyango ambaye alikuwa Mamelodi Sundowns, unakumbuka vema.
Ndio.
Lakini ndio kizazi hicho ambacho wamekuja kumiti na kizazi cha kina Faruk Mia, sio? Kwa sababu hao kidogo ni wakubwa kwa kina Allan Okello ambaye yuko sasa kwenye timu ya taifa, kina Bobosi Byaruhanga hawa, kina Lualiwa Halidi na kadhalika. Kwa hiyo anakuja kuingia Fahad Bayo kwenye kile kikosi tayari ameshamachua kwenye eneo kubwa sana la ngazi ya vilabu, takriban umri wa miaka 20. Kwa hiyo ni takriban miaka 6 sasa amekuwa nayo katika utumishi wa timu yake ya taifa. Na bahati mbaya juzi hakuitwa. Kwa nini hakuitwa? Watu wanaweza wakajiuliza. Kwa nini anaonekana ni miongoni mwa kizazi bora sana cha Uganda, hicha kina Mustafa Chiza, cha kina Milton Karisa, Okwi ndo amewaacha vijana, kina unaongelea kina Rogers Mato, sio?
Ndio. Yeah, yes.
Travis Mutyaba. Kundi hilo hajaitwa kwa sababu timu aliyokuwa anaitumikia mpaka sasa, mpaka anamaliza mkataba wake, ilikuwa ni Vyškov.
Ndio.
Vyškov ni timu ambayo watu wanaitamka Vyškov, lakini kwa lugha ya Czech Republic ama Jamhuri ya Czech inatamkwa Vyškov. Vyškov ni miongoni mwa vilabu ambavyo haishiriki ligi kuu ya Czech, tuweke wazi, inashiriki ligi daraja la kwanza.
Yes.
Kwa mfano hapa tungesema Championship, tuna NBC Premier League na tuna NBC Championship, sio?
La. Okay. Yes.
Sasa ile tunasema Championship ya Czech Republic, ya Jamhuri ya Czech.
Ndio.
Nikitaja Czech kwa watu wenye kumbukumbu ama waliokuwepo tangu miaka hiyo ya 90 na kuja 2000 watakumbuka vema. Ukigusa Jamhuri ya Czech ni taifa ambalo limetoa nyota nguli sana kuwahi kutokea barani Ulaya pamoja na duniani.
Okay. Yeah.
Arsenal watamkumbuka Thomas Rosicky, Uncle Tom, wao wanamuita Little Mozart kwa maana ya yule mtaalamu Chrysostomus Wolfgangus Mozart ambaye alikuwa ni Mgiriki, alikuwa anapiga sana vinanda na piano wakati ule.
Ndio.
Wanasema hata kwenye kaburi lake watu wakienda kuzuru kutembelea huwa wanakwenda wanapiga vinanda na wengine wanakwenda kusikiliza pale kujua usikute marehemu bado anaendelea kufanya shughuli zake. Sasa Rosicky alipewa hilo jina la Little Mozart akiwa Borussia Dortmund kabla ya kwenda Arsenal. Ukimtoa Rosicky, wengi wataikumbuka Czech Republic kwa mtu kama Milan Baroš. Striker huyu alicheza Liverpool, alipita pia Aston Villa.
Yes.
Kuna chuma kilikuwa kinaitwa Jan Koller, mtu mmoja alikuwa ameenda juu sana, mrefu kweli kweli, striker mmoja alikuwa mrefu sana. Alikuwa anafanya vyema sana ligi ya Ujerumani pamoja na timu ya taifa hiyo ya Czech. Lakini fundi kuwahi kutokea katika jezi ya Juventus Baada ya Zinedine Zidane na kina Del Piero, amewahi kupita mtu anaitwa Pavel Nedved, unamkumbuka vizuri na jezi yake Pavel Nedved, the way kama utamkumbuka vyema mpaka leo ni kiongozi pale Juventus na style yake ile ya nywele hajawahi kuibadilisha, sio?
Yes. Yeah.
Hao ni Pavel Nedved. Lakini kwa miaka ya hivi karibuni Czech Republic inaweza ikawa inakumbukwa zaidi kwa wachezaji kama kina Patrick Schick, sio?
Yes.
Lakini goalkeeper ambaye alifanya vyema kwa kiwango kikubwa Peter Cech ni miongoni mwa kile kizazi cha kina Rosicky, kina Pavel Nedved na kina Poborský na wachezaji wengine wa aina hiyo. Kwa hiyo ukihitaja Czech Republic kwa Ulaya, bila kujalisha ligi yake ni ya kawaida kiasi gani ama haijafika level ya zile ligi 10 bora barani Ulaya, bado utakuwa unazungumza kundi la wachezaji bora kuwahi kupita pale Czech.
Yeah.
Sasa Rogers Mato ndo alikwenda kucheza ile Vyškov ambayo ilikuwa inapatikana kwenye championship yao. Baada ya hapo mkataba ulikuwa umeisha rasmi.
Yeah.
Na ndio maana kwa sababu hakuwa na team so far mpaka pale alipofikia, ndio maana hata juzi kocha Paul Pat wa Uganda ilikuwa ngumu kumjumuisha kwenye kikosi.
Yes.
Wameitwa kina Abdulaziz Kayondo, sio kina Isima Watenga, wameitwa wakina Sekiganda, Travis Mutyaba, kundi kubwa la wachezaji wameitwa hivi karibuni, kina Allan Okello, lakini Rogers Mato pia aliitwa, si ndio?
Yeah. Ndio. Yes.
Lakini tunamzungumzia Fahad Aziz Bayo hakuitwa, lakini haimaanishi Fahad Bayo ni striker wa kawaida eti kwa sababu baada ya kumaliza mkataba hana club, alikuwa ni free agent, anakosa sifa za kuichezea national team ya Uganda.
Ndio.
Nafikiri approach ambayo watakuwa wameifanya Young Africans kama itakuwa imemachua haraka, ikamaterialize, ikaenda vema kwa haraka, inaweza ikawa ni solution nyingine bora. Kumbuka wana Prince Mpumelelo Dube, wana Jean Oto Baleke, wana Clement Mzize, wana Musonda.
Yes, wana Clement Mzize, lakini pia wana Kennedy Musonda.
Tukimtoa Clement Mzize ambao kwa ligi ya ndani hatuna limitation ya idadi, tukasema hawa ambao tunasema wanakuja na passport, wako washambuliaji watatu, kwa maana huyo Dube, Baleke pamoja na Musonda.
Yeah. Ndio.
Hapo maana yake Cisco, mada itakayofuata ni nani anakwenda kuchinjwa kumpisha Fahad Aziz Bayo kuja kufanya shughuli zake kwa Mkapa. Labda kama kulikuwa kuna ugumu wa dili yake kukamilika, nani anaweza akawa nyuma yake akawa ametoa password ya kumpata.
Ndio.
Yanga wana Khalid Aucho, bila kujalisha, wanaweza akawa na maskauti wao, wanaweza akawa na watu bora kwenye ushawishi dhidi ya wachezaji mbalimbali.
Yes.
Washawahi kuwashusha kina Azizi, kina Pacome, kina Chama, kina Dube, ushawishi wao sio mdogo, kina Diara hao.
Yeah. Yes.
Lakini kipi ambacho kinaweza kikawa nyuma ya Fahad Bayo? Bado namwangalia Aucho kama miongoni pia mwa watu ambao anaweza akawa sehemu nzuri ya Fahad Bayo kuanzia, kama mambo yote yatakuwa sawa na taratibu zote zitakwenda vizuri, kwa sababu tayari anafahamu Young Africans, ni legend wa Young Africans na anajua namna ambavyo maisha ya Young Africans yanavyokuwa, kumsaidia Fahad Bayo kuweza kufanya jambo lake katika kiwango kizuri. Bahati nzuri wanakwenda kwenye michuano ya kimataifa, then kuna dirisha dogo ambao ni mwezi ujao, mwezi Disemba tu, kesho kutwa inshallah, kuanzia Disemba 16 15 pale dirisha dogo la ligi litakuwa limefunguliwa.
Yes.
Labda Cisco utakuja na mada yako nyingine, kama si kesho ni kesho kutwa. Kwa nini baada ya Fahad Bayo kuwa tayari kila kitu kiko sealed, tutajiuliza kwa nini ameenda kuongezewa striker tena, wakati kuna Dube, kuna Baleke, kuna Mzize, kuna Musonda.
Ndio.
Hawa wanne je hawatoshi? Hawa kigeni watatu je kuna wawili watatu ambao hawafiti? Kwa nini baada ya mwalimu Sid Ramovic kuingia tayari ameguswa Fahad Bayo?
Yes.
Kuna mengi yanaweza kawa nyuma ya pazia. Kwa hiyo kati ya hayo baada ya dili yake kuwa sealed, nafikiri tunaweza tukarudi tukapiga segment zingine kama 3 4 ambazo zitakuwa zina highlight sasa evaluation, tathmini nzima ya hawa striker waliopo, nini atakuja kukiadi Bayo.
Ndio. Ndio.
Mwanzo umeanza vema kabisa, mabao mangapi?
Mabao 73, mechi 243, umri wake miaka 26.
73. My friend,
Amecheza mechi nyingi eh?
za kutosha. Na hayo ukumbuke ni mchanganuo wa mabao akiwa Vipers, akiwa Buildcon, akiwa Proline, akiwa National Team, akiwa Vyškov, akiwa Ashdod, akiwa Bnei Sakhnin, kote huko ambapo alipita Fahad Bayo.
Yes, akiwa timu ya taifa, akiwa wapi huko, yes.
Lakini ni mchezaji wa kiwango bora. Miaka 26 unampata mtu ambaye ana umri mzuri na sahihi kwa ajili ya ufanisi wa kazi, hasa katika maeneo yote matatu.
Matatu.
Ufanisi wa kimwili kwa maana physique, Unapata mtu ambaye bado energetic, tunasema energetic, anakuwa bado ana nishati ya kutosha.
Yes. Yeah.
Namba mbili, technique. Huwezi ukakosa kitu ambacho kinahusu ufundi kwa wachezaji wa Kiganda kwa sababu wanapita kwenye makuzi sahihi yanayotengeneza uwezo wao wa kiufundi.
Okay.
Lakini jambo la tatu, vilabu walivyopita na national team, kwa maana Uganda the Cranes, vilabu kama Vipers, Buildcon, sijui Vishkov na kadhalika, huyu mtu hata eneo la kimbinu, ile tactical awareness, huwezi ukadauti kuhusiana na uwezo wake.
Ndio.
Kwa hiyo Cisco, kwa sababu katika tetesi zako 10 huwa 9 ama zote 10 zina machua, na mimi nitakaa mkawakula.
Yeah.
Kazi yangu ilikuwa ni moja tu, kumzungumzia Fahad Bayo ni nani, wa aina gani, na haikuwa kuthibitisha kwa wananchi ama wanaspoti kwamba tayari.
Kumwelezea Fahad Bayo ni mchezaji wa aina gani? Ndio, kama deal done.
Hiyo kuhusu tayari, mikuki watakupiga wewe.
Ndio. Sawa, Fahad Bayo ni mwananchi, hivyo ndivyo ambavyo nazungumza mimi. Naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya bomba mno, na huu ndio uwanja wangu wa kujidai kunako tetesi Kadilisi MURO na timu nzima ya Data Sports.
Aha. Aha.
Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kunyosha tu kidole afanye kama anajikuna kwenye upande huu wa tetesi. Na taarifa hizi bwana nilianza kuzitoa za kocha msimu huu
Ila we mjomba, tukisema tetesi 50, mjomba unaweza kuwa umegonga 48, kwa sababu kwa haraka haraka tu, yani msimu huu tu Okejepha, Deborah Fernandez, John Shalahua, kina Baleke Dube bwana
Yes. Fernandez tumegonga kina Baleke, nilikula matusi kwa chama ya kutosha, haiwezekani kila mwaka anasajiliwa Yanga anacheza Simba, piga Dube bana.
da, ila umewasamehe
Mimi ni mwasamesi, hii ndo kazi yangu MURO, hii ndo kazi yangu.
sawa,
Hii ndo kazi yangu.
kwa sababu miongoni mwa mafanikio bora kwa binadamu ni kusamehe na kuendelea, kwa sababu bila hiyo mzee wangu sasa Fahad Bayo tungemzungumza lini?
Yes. Sababu si ningekuwa na kinyongo ningeona niachane na matetesi.
Lionel Ateba Mbida tungezungumza lini?
Ateba Mbida piga sana hapa.
Musa Kamara
Akahusishwa na Yanga, baadaye tukageuza dili yake kwamba anakwenda Simba, watu wakaona umeona, mlishatuongopea Yanga imeshindikana, mnampeleka Simba.
Hamna msimamo.
Baadaye tukaja tukampiga tena nani. Hawajui kwamba tetesi kuna wakati kwanza ni makubaliano.
Na ndio maana inaitwa tetesi. Alafu dunia nzima tetesi haimpeleki mtu mahakamani.
Yes. Very sure MURO.
Ndio maana Ulaya mtu anaamka tu asubuhi na gazeti lake, Erling Braut Haaland is linked with a move to Real Madrid.
Yeah.
Anaweka kwenye Sunday Mail, Daily Mail Sport. Ndio imeenda hiyo. Ukimuuliza vipi, anakuambia ni rumors, ni tetesi.
Yeah. Ndio.
Lakini kwa hili mzee wangu, ngoja tuendelee kunywa mtori nyama, tutazikuta chini.
Ndio, ziko chini. Bana Bayo, wakati tunakupa taarifa ya kwamba amemalizana vilivyo na klabu ya Young Africans, lakini nakupa pia taarifa nyingine, Young Africans hawa hawa bado ana njaa kweli kweli. Walienda kuibomoa KMC, si kwenda kutaka uwanja tu wao wa nyumbani, lakini pia wakamchomoa na kocha na wao wakamfanya kuwa mkurugenzi wa ufundi.
Aha. Mwalimu.
Bado Young Africans wanakwenda tena kubisha odi pale KMC, alafu wanachukua mbavu.
Hivi mbavu mshapiga?
Niligusa kidogo mbavu kudunda hiyo, mbavu kupanda, mbavu kushuka.
Kapteni wa zamani wa Mlandege.
Mtoto hatari kweli kweli, Mzanzibari yule anacheza kwa jadi mechi zote, tutampiga tena yule.
Anajua yule, lakini mlipiga vizuri. Dili ikiwa sealed, tutakuja kuelezea qualities zake.
Yes. Tutakuja kuangalia. Ndio.
Kijana huyu kutoka Zanzibar, anakwenda kwa jina la Abdallah Saidi aka Lanso, mtu mbadi kabisa.
Lanso hatari kweli kweli.
Naam.
Sawa, jina langu naitwa Nicholas Johnny. Gadlisen MURO amezungumza mengi na mazuri, lakini nyuma ya kamera yuko Ngosha Brown James. Itoshe kusema salia na Mwenyezi Mungu utatimiza ndoto.